Tena katika uchambuzi wa magazeti, lakini kabla ya kuingia sehemu hiyo ni kwamba nakukumbusha tu leo mada yetu ni kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Kwa hivyo tutakuwa hapa na madaktari Lona Kaneiro pamoja na Dr. Ambege ambao wataweza kujadili mengi zaidi kuhusiana na afya ya kinywa na mdomo. Hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi katika uchambuzi wa magazeti na tunatarajia kwamba utaweza kufaidika na yale machache tutakayowaletea katika sehemu hii. Tuna magazeti mawili ya michezo na kama magazeti manne ya habari nyingine ikiwa ni habari nzito nzito. Habari kuu ambayo inatawala tuseme katika magazeti yote haya ya habari nzito nzito kwa siku ya leo ni kuhusu Msuya ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu mstaafu hapa nchini. Hii ni kutokana na kauli aliyotoa, lakini hapo tutakapofika sehemu ya magazeti ya habari nzito nzito tutaweza kujadili. Tunaanza kama kawaida yetu na habari za michezo, ambapo gazeti tulilonalo hapa mbele yangu ni Bingwa, na habari kuu hapa ni wanaume kazini, ni Yanga yaendeleza mauaji yajikita kileleni, Ngasa amwenzi Mash kwa pasi za ajabu, Barca na Juve au Juve za tinga robo, Man City Dortmund nje. Habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza wa Bingwa ni kwamba Simba yafanyiwa mauzauza Tanga na Okwi akiona cha moto Tanga. Na kampeni ya zuia mauaji ya albino, toa taarifa kwa vyombo vya usalama bado inaendelea na ipo katika ukurasa huu wa mwanzo wa gazeti la Bingwa. Tukiingia katika kurasa za ndani, habari kuu hasa katika ukurasa wa pili ni mwendelezo wa ile habari tuliyoona katika ukurasa wa kwanza, ambapo Yanga ni wanaume kazini, Simba yafanyiwa mauzauza Tanga na mashabiki Yanga wavua nguo uwanja wa Taifa, Okwi akiona cha moto Tanga. Tukiendelea na uchambuzi wa magazeti katika sehemu ya au katika ukurasa wa tatu ni kwamba Niyonzima Tambwe wayeyuka Yanga na Mtibwa Sugar waipigia hesabu Kagera Sugar. Mombeki afunguka mauzauza soka la Bongo na polisi Zanzibar watamba kutoa vipigo. Julio aitishia nyau Azam FC. Ni kwamba kocha msaidizi wa Coastal Union ya Tanga Jamhuri Kihwelo Julio pichani ameitaka Azam FC kuchukua tahadhari kabla ya kuingia jijini mwake na kukabiliana na timu yake ya Coastal Union. Coastal Union itakuwa ni mwenyeji wa Azam kwa kuumana nayo katika pambano la ligi kuu bara litakalopigwa Jumapili kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Mtibwa Sugar yaipigia hesabu Kagera Sugar na Olaba aichimba mkwara Simba. Ingia katika ukurasa wa nne ni kwamba riadha wapania kutoa medali za kumwaga nchini China na Chamijata hoi na michuano ya dunia. Kocha soka la ufukweni awaachia kazi wa Tanzania. Na katika habari picha wanaonekana kikosi cha timu ya taifa ya soka la ufukweni kinachojiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya timu ya Misri. Mieleka waitwa kwa wingi kombe la Muungano na mbio za magari za Vaisaki kuitikisa Kilimanjaro. Chamijata hiyo tumeshaiona, na zawadi ya klabu bingwa ya kuogelea hadharani. Katika ukurasa wa tano ni kipi kikosi chako cha ushindi pale Trafford? Arsenal tumetoka, ila hizi ni makala nyingine ambapo zipo katika ukurasa huu wa tano, na tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni wale ni Barca Juve zatinga robo finali, Man City na Dortmund nje. Na habari picha wanaonekana wachezaji wa Barcelona wakishangilia ushindi waliopata jana. Habari nyingine katika ukurasa huu ni kwamba Scholes amponda Ozil kisa jezi ya Kondogbia.
Mario Balotelli awachana wanaomponda. Ni hayo tu tuliweza kuyapata katika gazeti hili la Bingwa, na gazeti lingine tulilonalo kwa siku ya leo ni gazeti la Mwanasoka. Habari kuu hapa ni hujuma Tanga, ni Friends of Simba wajitosa usajili. Habari nyingine ni wakala FIFA aomba mabao ya Okwi, mwenyewe atamba na 25 safi. Wenger asema tumetolewa kishujaa Ulaya, na uteuzi wa Manara Simba upele umepata mkunaji. Muuaji Msumbiji atia guu Msimbazi. Ni kutoka Msumbiji hadi Msimbazi. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka ambapo habari kuu hapa ni anauzwa. Ni nani huyu? Ni Edin Dzeko. Pellegrini amweka sokoni. Naona ni habari hiyo tu katika ukurasa huu, na inaonekana pia picha yake hapo Edin Dzeko. Tunapoachana na magazeti ya michezo, sasa tunapata habari nzito nzito, na magazeti yaliyo mbele yangu ni kama manne nilivyokufahamisha, na habari kuu hapa ni hii ya kumhusu Msuya, kwani katika magazeti yote ya leo imeweza kuwekwa katika ukurasa wa mbele. Ni kuhusu kauli yake kwamba kila mtu atabeba msalaba wake. Habari nyingine iliyopo katika gazeti hili la Jambo Leo ambalo ndio limemweka Msuya katika front page yake. Pia kuna habari Mpakistani aiumiza kichwa uhamiaji, ni anayedaiwa kujihusisha na biashara haramu ya binadamu. Na habari iliyoko hapa pembeni ni kwamba Kinana anasema msisubiri wapinzani wawatoe. Nauli za daladala mabasi kushuka. Ni habari ambayo imewekwa katika wino uliokooza katika bango lekundu hivi. Katika ukurasa wa pili, mahakama yaagiza Mgoba atibiwe. Na habari ya pili kwa ukubwa katika ukurasa huu ni nauli ya treni Kigoma ya panda. Wazazi CCM watoa ushauri katiba inayopendekezwa. Habari katika ukurasa wa tatu ni RC Da atahadharisha dengi, na naibu kamanda UVCCM Moshi ampongeza Kikwete. Katika habari picha tunamuona mwenyekiti wa kampuni ya Tanzania Awards International na mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya jamii kwa mwaka 2015 Donatus Madegesi akizungumza na waandishi wa habari.